Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
So bwana, mambo vipi? Once again Mino TV kutokea Tanzania 255. Leo tuko na Mr. Msauja, ni moja Mkauja. Mr. Mkauja ni moja kati ya wale fans wa mzee baba Harmonize, na kama unavyojua Harmonize right now yuko busy huko Marekani ambako anafanya mambo mengi ikiwemo tour yake, lakini pia ametuahidi kwamba kuna videos kama tatu ambazo anaenda kuzishoot huko Marekani, na huku akiwa ametenga mkwanja zaidi ya milioni 350. Lakini pia kuna issue ya kuwa kwenye mahusiano na mpenzi mpya Yolo the Queen, na kuna mambo ya discussions zinazoendelea kati ya yeye na msanii kutoka kule nchini Kenya, Jaguar. Sasa leo tumeona tuweze kuzungumza na moja kati ya mashabiki zake watuambie ni yapi yanaendelea katika ulimwengu wa burudani kutoka kwa msanii wake Harmonize. Huyu jamani, shabiki kindakindaki wa Harmonize ambaye ana rekodi ya kupewa hadi zawadi ya pikipiki na Harmonize. Kwa hiyo nadhani mwenyewe atatueleza mengi sana. Brother, vipi?
Safi, niambie. Kama kawaida mwanangu.
Kama jina lako nimekosea hivi?
Ah, ulikosea kweli, baada ya Mkauja ukasema Msauja. Kwa hiyo Mkauja, Mr.
Unaitwa?
Mkauja.
Mkauja, shabiki pekee alopewa zawadi na Konde Boy.
Ya, nilipewa bodaboda ndio. Na hii sio mwenyewe uliiona pale. Ya.
Okay, Harmonize yuko Marekani kwa sasa.
Ndio.
Nadhani issue nyingi za Harmonize unazijua, na Harmonize kwa sasa yuko Marekani, anafanya mambo yake kule Marekani. Hivi tangu amefika Marekani Harmonize mpaka leo, kuna news yoyote ambayo mnayo nyinyi kama fans wa Konde Gang?
Ya, news mbona zipo nyingi? Tena kubwa zaidi ukiachilia mbali tu ambayo ameendea kule. Sasa hivi Harmonize bwana amekuwa ni msanii mkubwa. Kwanza tunashuti video tatu kama ulikuwa una habari. Video tatu za milioni 300. Na hisi mwenyewe katangaza. Si umenielewa? Kwa hiyo hii habari kubwa hiyo. Video tatu ndugu yangu sio mchezo, alafu Marekani kule. Sio bongo ile ndugu yangu.
Kuna baadhi ya watu wanadhani kwamba Harmonize ni mzee wa kutafuta kiki, labda kujigambagamba vitu ambavyo hana. Kuna watu ambao hawataki kuamini kwamba kweli Harmonize anaweza kushuti video Marekani kwa pesa zote hizo, ni nyingi sana.
Amna, mbona liko wazi bwana, Harmonize wala sio mtu wa kujigamba. Sema hivyo ndio wao wanavyomchukulia. Si umenielewa? Na kwa hatua aliofikia Harmonize kushuti video ya milioni 300 ni kitu cha kawaida tu. Si umenielewa? Hizo pesa kwanza anazo. Kwa hiyo hana wasiwasi wote, anaweza akashuti video mchi yoyote anayetaka, sehemu yoyote ambayo anaitaka, anaweza akafanya hivyo. Harmonize ana pesa kwanza sasa hivi. Hata yeye mwenyewe unaona, nadhani unaelewa hilo. Ya, kwa hiyo
Na hii issue ya kuingia kwenye penzi jipya na mwanamke mwenye asili ya Rwanda iko vipi?
asili ya Rwanda.
Huyu demo ambaye amemtangaza majuzi kwenye mtandao wa Instagram Yolo the Queen kwamba ndo mwanamke ambaye kwa sasa yuko naye katika mahusiano, ni kweli au pia ni kiki tu?
Sina uhakika wote, na kama ni kweli basi yeye mwenyewe ndo atakuja kuweka zani. Maana ukiangalia swala kawaida tu, Harmonize kama atakuchukua mke mwingine si vitu vya kawaida tu, yule maarufu kuwepo ameachana naye sasa hivi atakuchukua kazi nyingine. Kwa hiyo vitu vya kawaida tu ndugu yangu.
Sasa ameamua kumchukua tena ule, mbona tulisikia hapa kwamba Esma Platnumz ndo shemeji yetu, hili liliendaje?
Kama atakuwa Esma heri, akiwa huyo Mnyarwanda heri, kwani Esma si mwanamke na Harmonize si mwanaume?
Lakini tetesi za kwamba Harmonize alikuwa anatoka na Esma, wewe kama shabiki kindakindaki ambaye una passport ya kuingia pale Konde Village muda wote, waweza kuwa hata siku moja uliwafuma pale au?
Amna, sijai kuwafuma na sijai kuona hicho kitu kama walikuwa wanatoka wanafanyaje. Naona ni skendo tu za watu wa mitandao.
Lakini sasa anasema Harmonize mwenyewe.
Yeye amesema kama mimi nilitoka naye au?
Harmonize alisikika kwamba sasa hivi Esma rafiki yake sana, sijui nini na nini, watu wakaanza kuhusisha labda sio urafiki wa bure bure.
Watu ndo wanahusisha, lakini yeye mwenyewe hakusema kwamba yule ni mpenzi wake. Kwa hiyo ushikaji mbona upo? Mbona ana washikaji watu wengi tu?
Kwa hiyo Esma ni mshikaji wa Harmonize.
Ya, ushikaji wa kawaida tu ya.
Huoni kama Diamond ana mind?
Sasa tamani kitu gani? Kama watakuwa watataka kukaa pamoja au kufunga ndoa, tutazungumza naye Platinum, atatugea ndugu yake fresh, hamna tatizo. Mbona swali linazungumzika tu hilo? Kwani kuna kisichowezekana ndugu yangu chini ya jua? Yote yanawezekana.
Nakumbuka majuzi Diamond alisema kwamba ukimtaka mtu yoyote katika familia yake ya Wasafi natakiwa uwe na hela, usiende kichwa kichwa. Hivi kweli Harmonize ana hela kutoa pale kwa Esma?
Ana hela pia. Harmonize ana hela tena, sio pesa tu, Harmonize ana hela nyingi. Na katika msanii sasa hivi anaongoza kwa pesa Tanzania ni Harmonize. Si umenielewa? Harmonize ana pesa sana. Kwa sababu hata ukiangalia nyimbo hii ya Single Again ndio nyimbo ambayo imefanya vizuri. Tangia Bongo Flava yenyewe inaanza, hakuna nyimbo ambayo imefikia pale ambapo Harmonize amefanyaje? Amefika. Nyimbo imeenda mbali. Tumeona nyimbo imeshika Imekaa trending zaidi ya nchi 100 na kitu. Kwa dunia worldwide. Harmonize sio mtu mdogo ujue. Harmonize sasa hivi kashakuwa mtu mkubwa. Kwa hata upande wa pili wenyewe wameelewa hilo, kwa sababu hata huyu Baba Levo uchawa si alishazungumza kwamba anamkubali Dogo Janja na ngoma yake imefanya vizuri. Kwa hiyo wenyewe na sisi tunashukuru kwa vile wameelewa. Tunawaambia tu waje huku, kama mazingira yatakuwa namna gani vipi, tufanye nao kazi, hamna tatizo. Harmonize hana bifu na mtu ujue. Si umenielewa? Hana bifu na mtu. Alafu yeye ni mtu wa kazi. Nacho kinachomfanya yule dogo awe juu ni kufanya kazi. Si umenielewa? Ndio hivyo tu.
Baada ya Harmonize kumtangaza yule binti wa Kiganda ambaye anatumia jina la Yolo the Queen kwenye mitandao, yule binti wa Kinyarwanda, baada ya kumtangaza kwamba ni mpenzi wake mpya, alijitokeza mitandaoni ya Chibaba na kusema kwamba Harmonize anatembea na mashemeji zake kwa sababu yule binti alikuwa ni mpenzi wake. Sasa imekuwaje tena Harmonize kaanza kutembea na mpenzi wa kakake?
H Baba mwenyewe ana akili kwanza. Katika mtu ambaye amefeli ni H Baba. Kaja pale Konde Gang tumemsaidia. Sasa hivi kageuka kituko tu, mjinga sana yule jamaa. Na sidhani kama Odemo yeye anajuana naye. Kwani alishawahi kuwa mpenzi wake? Wewe ulishawahi kuona? Ulishawahi kuona?
Sema kwamba alishawahi kuwa mpenzi wake na Harmonize alikuwa anampigia
Kama hicho bwana, yule kilopolopo tu. Maisha yamemshinda basi analopoka lopoka tu. Hamna ukweli wote kuhusu hilo. Harmonize
Show za Harmonize Marekani unaziona?
tunaziona na anafanya vizuri. Wewe mwenyewe nadhani unaona pia.
Lakini aliposti Baba Levo kama wiki moja iliyopita aliposti show moja ya Harmonize kule Marekani ambayo ilikuwa haina watu kabisa, na akamshauri Harmonize kwamba haache kufanya show Marekani kwa kuwa bado ni msanii mdogo. Wewe una lipi la kumwambia Baba Levo?
Wale ni wajinga. Waonyeshe zile posti ambazo Harmonize ashapanda stejini. Wanaposti Harmonize kabla hata hajaingia ukumbini, wanaposti. Sasa huo ni ujinga. Hawana akili, hawajielewi. Waonyeshe zile posti ambazo Harmonize amefika pale stejini ana perform, afu waone watu walivyokuwepo wengi. Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Harmonize ni msanii mkubwa kwa sasa hivi. Hakuna mtu ambaye hajui. Na level aliyofikia ni level kubwa sana. Ushanielewa? Na wale hawaamini wanachokiona kwa sasa hivi. Alafu kingine, Harmonize anapoenda Marekani kufanya show ni show zake yeye mwenyewe. Amejipambania mwenyewe, promoter, kila kitu anaenda kule. Sio kama hizo show zao wao wanazofanya, wanaitana itana wakiwepo baadhi ya wasanii kule kule na wao wanajumuika haipo hivyo. Harmonize anaenda Marekani kufanya show zake mwenyewe. Si umenielewa? Kwa hiyo Harmonize yuko vizuri na show zake zote amejaza. Kwa hiyo sijajua kama wanasema hajajaza, sio hajafanyaje. Hao ni wajinga tu, hawajielewi bwana.
Of course msanii wako alikuwa anatoka kimapenzi na Kajala na mmekaa naye kwa muda kidogo na hadi mmeachana, na kwa sasa mtoto wa Kajala anatoka na msanii Marioo. Paula anatoka na Marioo kwa sasa. Wewe kama shabiki wa Konde Gang, kama shabiki wa Harmonize, hebu toa comment katika ile penzi la Paula na Marioo.
Na ni heri Marioo mwanaume, Paula ni mwanamke. Kwa hiyo fresh tu. Kama ataamua kuishi naye haina shida, sisi tunamsupport tu. Aende naye, mbona hamna tatizo wala nini. Fresh tu.
Wao wanamnanga kila siku kwenye mitandao kwamba ile familia ni familia ya wapigaji.
Sasa kumnanga kitu gani? Paula mwenyewe kashapenda kwa muuni. Sasa utafanyaje? Hata ukinanga wewe mwenyewe mapenzi unayajua ndugu yangu. Mtoto wa mfalme anaweza katoka kwenye jumba la kifalme, kanseli kubwa, akaenda kwa muuza karanga tu Kariakoo. Kwa hiyo vitu vya kawaida tu.
Kuna watu wanasema mitandaoni kwamba wale ile familia ya Kajala na mwanae Paula ni wapigaji, labda wameenda kwa Marioo pale ili waweze kumpiga piga hela, lakini hawana
Halina ukweli wote, wala sio wapigaji, na hayo maneno ni maneno ya mtandao tu. Watu ambao wameshindwa maisha yao ndio wanazungumza vitu kama hivyo. Na hawajui ukweli wowote, kwa sababu kwanza hawana ukaribu na hao watu ambao wanawazungumzia. Kwa hiyo unajua mtandao, mtu anaamka tu anazungumza chochote anachokitaka, anachojisikia hivyo. Kwa hiyo acha wazungumze, lakini ukweli hauko hivyo. Paula kampenda Marioo, acha waishi fresh tu, hamna tena.
Hebu naomba nipe top 5 ya wasanii wako ambao wanafanya vizuri Tanzania kwa sasa. Wasanii watano.
Wa kwanza kabisa Harmonize Jeshi, Konde Boy Jeshi, Makonde. Wa pili Alikiba anafanya vizuri, wa tatu Marioo, wa nne bwana mimi namkubali sana Kanti Wiz, Kanti Boy. Na watano Dogo Ibra. Kwa hao ndo wasanii ambao wanawakubana na wafuatilia. Haipiti siku kabla sijaingia kwenye peji zao za Insta au kusikiza ngoma yao yoyote ile.
Haujamtaja Rayvanny. Ndugu yangu, kwa kumaliza kabisa, labda ni kitu gani ambacho wewe ambaye umewahi kusaidiwa na Harmonize, wewe ambaye unaingiaga pale Konde Village, ni kitu gani ambacho watu hawakijui kutoka kwa Harmonize?
Bwana Harmonize alinipa pikipiki boda boda. Alinipa pikipiki na akaniahidi atanipa nyingine. Si umenielewa? Nikamwambia fresh haina shida. Na nimekaa nayo sasa hivi huu mwaka wa tatu ujue. Tangu anipe ile pikipiki. Namshukuru Mungu maisha yanaenda fresh. Na hapa juzi juzi yenyewe nimempigia simu. Bwana vipi? Ah, dogo fresh nakumbuka usiwaze. Kwa hiyo ngoja nikirudi nitakucheki. Nikaona poa haina noma mwanangu. Kwa fresh haina shida. Mbona tunawasiliana naye fresh tu. Tukiwa kama watu wa karibu. Na anatuwezesha wauni kwa sababu yeye mwenyewe anaamini kwamba yeye akipata kuna watu nyuma yake wamefanyaje? Kwa hiyo tunaishi naye humo humo, hamna tatizo.
Hivi labda ungewaambia wanaokutazama leo issue ilikuwaje hadi Harmonize akakupa pikipiki?
Ah, ni mapenzi. Ujue Harmonize ni mtu wa kusaidia watu, ni mtu wa watu. Tofauti na watu wanavyomzungumzia vibaya, wanavyomsemanga, hayupo hivyo kabisa. Mbona watu wengi tu kawasaidia? Kwani kanisaidia mimi peke yangu? Tumeona hadi wasanii wengine wachanga kawashika, kawapeleka pale Konde Gang, anafanya nao kazi, wa mama nani anagawa. Wewe kuona kipindi kile anagawa hela Kariakoo. Pesa unajua ilikuwa bei gani ile alikuwa anagawa? Pesa nyingi sana. Kwa hiyo ni mtu wa kusaidia watu, lakini kuna baadhi ya watu wanahisi kama yule bwana mdogo anawapita sasa, anawazidi, kwa hiyo zile chuki sijui nini, yani wanakuwa mtu wa kumchafua kila siku, kumbe haiko hivyo.
Kwa kumaliza, Angela alichora tattoo ya Harmonize. Una comment gani kwa Angela?
Ah, ni mapenzi. Mimi mwenyewe mbona nilichora tattoo ya mpenzi wangu, kwa vitu vya kawaida tunaweza kuchora tattoo ya mtu mbele mpenda. Kwa hiyo hayo haiumizi kichwa, iko poa.
Asante kwa time yako.
Haina noma, haina.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,